Imani ya tatu ya sisi viongozi wote kwamba tuko hapa kutatua hili jambo la ardhi, tuwe na Dodoma salama. Pengine kuna vitu ambavyo mngehitaji kuona kwamba vinafanyiwa maboresho na wananchi wapate nafasi ya kutoa maoni yao kwenye zoezi, ushauri wao kwenye zoezi, tukiamini kwamba leo ni siku ya kwanza na tunaenda siku ya pili kesho, kesho kutwa siku ya tatu. Sasa leo kama tumepata watu 500 kwenye kuattend hizi kesi, maanake ni kwamba tumefanya kazi. Na naamini kama tungesema tuahirishe kwa sababu leo tulikuwa na ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu hapa pia tungekuwa hatujawatendea haki. Kwa hiyo niombe wananchi kwamba kinachofanyika hapa kwenye ukumbi ni utatuzi wa migogoro, kusikiliza kero, kusajili kero, kutatua yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu sisi kama serikali. Mkija hapa mkaona kwamba sura ya mkuu wa mkoa haijawepo au ya DC haijawepo au ya mheshimiwa mbunge haijawepo, ni kwamba sisi wote tuko pamoja. Ndio maana mnaona tumetoka kwenye ziara ya waziri mkuu tukasema no, twende ukumbi tukaangalie wananchi namna ambavyo wanaendelea kwenye kupewa huduma.
Sasa ninachoweza kusema kwa wataalamu ni kwamba mimi ninaamini hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii, na tumepewa fursa ya kuwasikiliza wananchi tuweze kuondokana na tatizo ambalo limekuwa kero kubwa kwa wananchi. Kwa hivyo wataalamu, tuko kazini, tutumie fursa hii kumaliza hii migogoro. Ni wakati sasa wa kutenda haki. Haki ndio inatakiwa itendwe mahali hapa. Tumefikia hapa kwa sababu kuna baadhi ya sisi hatukutenda haki au kulikuwa kuna ukiukwaji wa maadili. Twendeni tukatende haki. Tukatende haki, turudishe imani ya wananchi hawa kwa serikali yao.
Kwa hiyo wataalamu, nina imani kwamba tunakwenda kufanya kazi nzuri kwa hizi siku 10. Tutafanya siku 3 hapa. Baada ya siku hizo 3 tutakwenda kule katika kata kufanya kazi hiyo hiyo. Tuifanye kwa uaminifu mkubwa. Kuna wengine wanaumia, wamenyimwa haki zao. Wakati mwingine unakwenda kufanya kazi ya kimungu. Mtu aliyenyimwa haki yake unamrudishia haki yake. Kwa hiyo ni kazi ya kimungu pia. Kwa hiyo twendeni tukawe waaminifu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kampeni uliokuja nayo naamini kabisa ya kwamba itawagusa wananchi wengi, watafikiwa na watahudumiwa kwa lengo la kumaliza hii migogoro, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo yana migogoro mingi ya ardhi ni pamoja na katika eneo ambayo mimi naliongoza la jimbo la Dodoma mjini. Tumejitahidi pale kupitia ofisi ya mkurugenzi kuweka utaratibu wa kusikiliza wananchi, lakini bado migogoro hii iko bado mingi sana maeneo tofauti tofauti, na mpango na mkakati wetu ilikuwa ni kwamba baada ya kuwasikiliza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ratiba inasema, tutafurahi tukiona wataalamu hawa pia wanakwenda kwenye kila kata wakayaone matatizo katika kata husika badala ya kusimuliwa wakiwa ukumbini, kwa sababu wakifika katika maeneo husika itakuwa ni rahisi sana kuweza kuona picha halisi ya migogoro ambayo ipo katika eneo letu.
Naitwa Regina Bilingi Yohana, nakaa Dodoma Makulu. Sisi wakina mama tumezaliwa hapo, lakini tulikuwa na mashamba yetu panaitwa Tamkaleli. Sasa hivi wamepageuza panaitwa Medeli. Hatujapewa fidia aina yoyote. Tukienda kwa watendaji wanatufukuza. Tukienda kwa viongozi wenyekiti tulikuwa nao tunazungumza vyesi. Mpaka na waandishi wa habari tuliwaitaga hapo tukawa tunazungumza vyesi. Mpaka shule hiyo kulikuwa tunazungumza vyesi. Lakini sisi hatujapewa fidia. Lakini wenzetu wa upande huu wamepewa fidia viwanja.
Kwa timu hii ulioiweka hapa, tuna matumaini kilio chetu kitaondoka, hasa kwa kunyang'anywa ardhi zetu na kudhulumiwa Na vinginevyo ukienda kwa mtaalamu anakwambia nenda kwa mtu mwingine, mimi hili jambo siliwezi. Lakini mimi nimefaidika hapa kwa maneno ya mama yangu aliyokuwa akizungumza hapa kwamba kama huwezi hili jambo, mpeleke sehemu ambayo inaweza kutatua hili jambo. Hili ni jambo ambalo mimi nimefaidika kama mkazi wa Nzuguni, ambayo kuna mgogoro mkubwa ambao sisi watu wa Nzuguni karibu ya watu 1500 ambayo tulihakikiwa mwanzo wote kwa zoezi la uhakiki, ambalo wakati wa kuweka mawe kama bikoni wameweka, imefika katikati ya eneo wamesimamisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachosikitika na kukelwa mpaka najuta mbele za Mungu ni nini kilichonifanya mimi nitembee Dodoma, nikawa na tamaa ya kununua kiwanja Dodoma ili niweze kuishi na wanangu. Na wanangu ni yatima. Mume wangu alifariki mwaka 2000. Nikategemea watapata kimvuli jinsi nilivyowapangilia. Lakini leo nimenunua kiwanja mara mbili, lakini ni eneo linalofuatana. Lakini leo kiwanja changu nakuja kubebeshwa na mtu anayekuja kukabidhiwa mwezi wa 6 huu tarehe 7. Nasikitika sana, ambacho mimi nimekimiliki miaka 6 na ndani ya miaka 3 nikapewa block la namba AK 345. Lakini leo anakuja kushika mtu mwingine na kutumia ubabe na kusema siwezi kuacha, kwa maana watu waliyemkabidhi ndiye anayeelewana nao, sijajua. Naomba unisaidie kwa maana natoka Njombe ni mbali, nimepiga tilipu 4 kuingia kwenye ofisi za jiji, lakini sijasikilizwa na kina Oliver na kina Amadi. Kevi kwa jirani hivi sijamuona.
Kwa kweli leo ni siku ya kipekee kwa sababu mimi mgogoro huu unaofuatilia, nimenyang'anywa ardhi eka 10. Kulikuwa na nyumba, kulikuwa na miti na kulikuwa na mali mbalimbali, lakini eneo lote nimenyang'anywa, sikupewa kiwanja, sikulipwa fidia, na eneo hilo wamegaiwa viwanja watu wengine. Ni miaka 8 sasa hivi nafuatilia, sijapata majibu. Ninazo barua hapa ambazo nilikuwa nalalamika sehemu mbalimbali, lakini kila nilikuwa naahidiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Sasa mimi na imani sana na ninyi, lakini waliotengeneza haya matatizo yote ni hawa wataalamu ambao sasa tena umewapa dhamana washughulikie matatizo yetu. Hawa ndio waliotengeneza matatizo.